Kesi ya mzozo wa shamba baina ya kanisa la African Israel Nineveh na baadhi ya washirika wao eneo la Jebrok, kaunti ya Vihiga, inatarajiwa kufika tamati mnamo tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka huu. Ni kesi ambayo imechukua takribani miaka 15 baada ya kanisa hilo kugonga vichwa vya habari baada ya zaidi ya watu 10 kuuawa kufuatia mzozo kuhusu umiliki wa kanisa hilo. Kanisa la hilo limesalia mahame baada ya kufungwa tangu tukio hilo miaka 15 baadaye. Akitoa uamuzi huo katika mahakama ya Hamisi ambayo ilifurika na waumini wa kanisa hilo, hakimu mkazi Nicodemus Musiti alitaja tarehe hiyo kama ya uamuzi wa kesi hii. Akizungumza na wanahabari, hali kadhalika wakili Edgar Ajeji amesema kesi hiyo imekawia mahakamani kwa miaka mingi, huku sasa akitaka ifike tamati.
We have been following up this case which is affecting Archbishop John Mweresa, who is the accused person. And I'm here on behalf of the complainants, and we are happy to report today that the court has eventually given a judgment date. It is a matter which has been in court for a very long time, and the victims have been waiting for so long, and eventually we are now being given a judgment this coming month. And we do not wish to comment on the merits of the case, so that we let the court give an impartial judgment.
Kwingine.